Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu, ishu inayomhusu Mzee Yusuph Makamba pamoja na Abdurahman Kinana bado inaendelea kuzungumzwa sana na watu mbalimbali, hususan wapenda siasa. Sasa ninalo andiko zuri tu kutoka kwa King Msukuma. Huyu ni mbunge wa kule Geita, anatokea mkoa ule wa Geita, na yeye ametoa andiko lake kwa niaba ya wabunge kanda ya Ziwa. Anaitwa Joseph Msukuma, na kusomea kama alivyoandika. Anasema Tanzania uzalendo kwanza, nami kwa kumuunga mkono nimeamua kushare nanyi ujumbe huu. Rais wangu Magufuli, nimekusimika Rais wangu Magufuli, tumekusimika madarakani kikatiba, kisheria na kidemokrasia. Usiruhusu nchi irudi kuongozwa na mafisadi. Rais wangu Magufuli, na kuandikia waraka huu nikiwa na hasira kali ambayo hata nikiambiwa nijitoe muhanga maisha yangu kwa ajili ya nchi hii niko tayari sasa. Hii ni baada ya kusoma waraka wa makatibu wakuu wastaafu wa CCM pamoja na audio ya sauti inayodaiwa kwamba ni ya katibu mkuu mstaafu Abdurahman Kinana na katibu wa itikadi na uenezi mstaafu Nape Moses Nnauye, mbunge wa chama chako, wakikuteta, kukuchamba na kukutukana kupitia mazungumzo yao ya simu. Watu ambao walikidhoofisha chama, walilea na kushiriki rushwa, ufisadi, walipora mali za chama pamoja na kuhujumu rasilimali za nchi, huku wakifumbia macho rushwa, ufisadi uliotamalaki kila kona ya nchi. Huduma za afya zikawa mbovu, wananchi tukakosa dawa hospitalini, hata panado. Tunakosa maji safi na salama, umeme ukawa wa mgao miaka nenda miaka rudi, elimu ikaporomoka, watoto wakatoka kukaa madawatini hadi kukalia mawe, huku wazazi wakichangishwa michango isiyo ya kikomo, twiga wakipandishwa ndege mchana kweupe, dhahabu ikisombwa na mchanga wake, Tanzanite ikinufaisha nchi zisizokuwa na mgodi, watu wakigawana vitalu vya uwindaji kwenye hifadhi zetu kama shamba la bibi na kusimika bendera za nchi zao. Achilia mbali fedha kukwapuliwa kwenye benki kwa kutumia sandarusi, ujambazi ukitamalaki, huku tukiambiwa wimbo masikioni kila uchao kwamba nchi hii ni maskini, bajeti yetu haitoshi. Leo tumeanza kuona nuru ya Tanzania ijayo, halafu wanajitokeza wanafiki wanajifanya wao ndio waliopewa na Mungu kipaji cha kuongoza tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Rais wangu Magufuli, tumeonja joto ya jiwe ya IPTL, inatosha. Tumeonja joto ya jiwe ya Richmond, inatosha. Tumeonja joto ya jiwe ya Dowans, inatosha. Tumeonja joto ya jiwe ya akaunti ya madeni ya nje EPA, inatosha. Tumeonja joto ya jiwe ya Meremeta, inatosha. Tumeonja joto ya jiwe ya Tangold, imetosha. Tumeonja joto ya jiwe ya akaunti ya Escrow, inatosha. Tumeonja joto ya jiwe mikataba ya kifisadi ya TICS bandarini, madini, gesi, uvuvi, maliasili. Sasa tunasema imetosha. Eti rais kututupa tulipomfikisha juu. Sasa mnataka wape kitu gani? Mmeuza hadi viwanja vya CCM, watu wamejenga vituo vya mafuta, bado hujaridhika? Wananchi tumekusimika madarakani kwa mujibu wa katiba ya nchi, kwa mujibu wa sheria na kwa ajili ya demokrasia. Kwa msingi huo, hatutarajii kuona ukitetereka katika kutimiza majukumu yako ya kuwatumikia Watanzania kwa kupigania rasilimali zetu ili zinufaishe wote, na kubwa kuliko yote, tunataka si kukuomba usitumie mamlaka yako yote uliopewa kikatiba na kisheria, utumie vyombo vyako vyote kuhakikisha kwamba hakuna mtu au kikundi cha watu wachache kinachojaribu kukuhujumu, kukukwamisha au kukudhoofisha ili utoke kwenye mwelekeo sahihi kwa maslahi yao badala ya maslahi ya umma. Usiruhusu adui awe ndani ya chama chako, ndani ya serikali yako, apange na kutekeleza hujuma dhidi yako au hujuma dhidi ya nchi bila kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Uasi na usaliti ujibiwe kwa kiwango kile kile.
Hakuna mahali popote, iwe ni kwenye katiba ya nchi, katiba ya chama chako au kisheria, panaposema rais utaongoza nchi kwa kufuata ushauri wa wastaafu. Ushauri ni njia ya kumsaidia anayeshauriwa kufikia maamuzi juu ya jambo analoshauriwa nalo, lakini mwenye kuamua iwapo akubali au akatae kufuatia ushauri ni yule anayeshauriwa, kwa sababu ukikaribisha sisi wananchi tunakunyoshea kidole wewe tuliyekupigia kura na kukuweka madarakani, wala hatutawalaumu wazee wastaafu kwamba ndiyo walikushauri vibaya. Mimi nitakushangaa sana iwapo utaongoza nchi kwa kufuata ushauri wa walioshindwa, ushauri wa waliovunja nchi, ushauri wa waliofisadi nchi, ushauri wa waliofilisi mali za chama, hadi watu wote mitaani tukaitwa wezi. Rais wangu Magufuli, kilichofanywa au kinachofanywa na wastaafu hawa wakiwemo baadhi ya mawaziri kwenye serikali yako na wabunge ndani ya chama chako kuthubutu kukupinga kwa siri na waziwazi, huu ni uasi na usaliti ndani ya chama na serikali ambao unapaswa kushughulikiwa haraka kwa mujibu wa taratibu za chama, kama ilivyokuwa kipindi cha utawala wa Mwalimu Nyerere ambapo rais wa Zanzibar Aboud Jumbe Mwinyi marehemu sasa aliandaa uasi wa kuvunja muungano na baadaye katibu mkuu wa CCM Horace Kolimba marehemu sasa kudai CCM imepoteza dira. Hawa walishughulikiwa mara moja sambamba na aliyewahi kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar Seif Sharif Hamad. Hivyo kipimo chako cha ukomavu kisiasa na kiutawala ni jinsi unavyoweza kuhimili misukosuko ya kisiasa kwa kukabiliana na uasi na usaliti ndani ya chama, uasi na usaliti ndani ya serikali kama ilivyo kwa wapinzani. Kupitia uongozi wako wa Tanzania tumekwisha jua kwamba nchi hii ni tajiri, isipokuwa umaskini wetu ulikuwa wa kujitakia. Umaskini wetu ulikuwa kwenye akili na ufahamu usio timilifu kupitia viongozi wabovu tuliokuwa nao wasioitakia mema nchi, na hili limethibitisha kwa muda mfupi kufanya mambo mengi ambayo katika akili ya kawaida yako huko nyuma yasingewezekana. Tazama sasa, elimu bure, madawati yapo shuleni, hadi shule za kata zimeingia 10 bora, dawa hospitalini, vituo vya afya na zahanati zinapatikana, maji safi na salama yanasambazwa kila kona, miundombinu ya barabara, flyover interchange inajengwa, umeme haukatiki hovyo na bei imebakia pale pale, huku tukiambiwa TANESCO kwa miaka miwili sasa haijaomba ruzuku serikalini, inajiendesha. Hospitali zinajengwa kila wilaya, vituo vya afya kila kata, ndege zimenunuliwa, reli ya umeme inajengwa na iliyokufa mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Arusha tayari imefufuliwa. Mikopo ya vyuo kama kawa, wanafunzi hawagomi tena. Angalizo: yoyote anayempinga Rais Magufuli au kutaka kufanya jaribio la kumfanya asimalize miula yake miwili kwa mujibu wa utaratibu wa CCM iliyojiwekea, si tu kwamba mwenye kufanya hivyo anakichimbia chama kaburi, bali yeye mwenyewe anajichimbia kaburi pamoja na kuisambaratisha nchi. Haitawezekana na haitakubalika. Mwalimu Nyerere atawale, Ali Hassan Mwinyi atawale, Benjamin William Mkapa atawale, Jakaya Mrisho Kikwete atawale, tena bila bugdha ndani ya chama, na alafu John Pombe Joseph Magufuli ndiye afanyiwe nongwa kisa na mkasa kwa sababu ya amezuia wizi, rushwa, ufisadi na uporaji rasilimali za nchi. Tafuteni sababu ya kutuambia Watanzania, hususan wa kanda ya Ziwa, ili tuwaelewe kuhusu nongwa hiyo. Vinginevyo natahadharisha, nchi hii tutagawana ambao bado tutagawana mbao kama safina ya Nuhu. King Msukuma MB kwa niaba ya wabunge kanda ya Ziwa ameweza kutoa andiko hili ambalo linasambaa sana katika vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii huko Instagram, Twitter na kwingineko. WhatsApp pia nimeona kwenye magrupu mbalimbali ujumbe huu wa King Msukuma unasambaa sana. King Msukuma kwa kifupi pia nimemuona pia amezungumza na Ayo Millard Ayo, anasema kwamba amechukizwa sana na hatua hii ya waraka huu wa wazee wetu hawa, pamoja na kwamba wanatakiwa kupewa heshima, lakini katika hili wangetaka kufuata taratibu za chama. Lakini pia amegusia namna ambavyo kama wataendelea kumchokonoa chokonoa rais, atatoka na ushahidi kabambe ukieleza namna ambavyo baadhi ya watu wameipiga hii nchi katika mikataba mibovu na mambo mengine mengi ya kifisadi. Mwingine ambaye anaungana na King Msukuma ama Joseph Msukuma ni pamoja na mwanasheria Alberto Msando. Yeye anachapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba mabadiliko yote yanakuja na gharama, kazi yote ya kutumikia umma inakuja na gharama zake. Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli anatumikia wananchi kwa kulipa gharama kubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Huyu ni rais ambaye leo hii wakati anatukanwa na kudhihakiwa na wachache, mama yake mzazi yuko kitandani na mirija. Ni rais huyu huyu dada yake alifariki, yeye akaendelea na kazi. Ni rais huyu huyu anafanya kazi usiku na mchana kurekebisha maeneo ambayo yalikuwa hali mbaya sana. Wizi wa mali za umma, wanachama, rushwa, ufisadi, uzembe kazini, ufujaji wa fedha za miradi, huduma duni za afya, elimu na kadhalika. Hayo yote ameyafanya kwa kipindi cha miaka 3. Yeye siyo malaika kusema atapatia kila analofanya. Ni binadamu kama sisi wote. Lakini kwa kiasi kikubwa sasa anafanya yale ambayo wengine tusingethubutu kuyafanya. Ni wazi kuwa ni wazi, anaandika kwa herufi kubwa hapa, anasema ni wazi kuna watu hawapendi wala hawafurahii haya. Mwisho, kwa wale ambao mmezoea kufikiria kila mtu anataraji uteuzi anaposema jambo ambalo haliwafurahishi, basi mjue mimi sio mmoja wao. Kama ni nafasi ya uongozi, nitaongoza kutokana na uwezo na sifa, na sio kwa sababu eti nimeleta jambo. Kwa nafasi yangu ndani ya Chama cha Mapinduzi na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nitamtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wangu dhidi ya njama na hujuma zinazofanyika kwa ambao mnatekeleza mpango wa one term president. Mjue kabisa hizo ni ndoto. Watanzania sio wajinga. Huyo anaitwa Alberto Msando, ni mwanasheria msomi kutoka Tanzania, vile vile ni kada wa Chama cha Mapinduzi ama mwanachama kama ambavyo mwenyewe amekiri hapo. Kwa hiyo nipe maoni yako kuhusiana na lile andiko la King Msukuma ama Mheshimiwa Joseph Msukuma, alafu nipe maoni vile vile kuhusiana na hii taarifa ama ujumbe wa Alberto Msando, mwanasheria huyu. Kwa pamoja tuchangamke kuchangia hapo ili tuweze kuongezeana maarifa. Mwisho usisahau pia kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike pia na kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.